Hilo tusaidie pia kwa sababu Afande Rajabu amezungumza hapa kwamba kuna wakati wakishaona kwamba askari wa usalama barabarani yupo yale maeneo wanakimbia. Kwa maana yake kama wamekuja na mbinu nyingine, wanaelekea maeneo mengine, mkitoka wanarejea ili kumaliza hili tatizo. Mbali na kwamba elimu inaendelea kutolewa, nadhani labda kuna mbinu nyingine mnatakiwa mtumie.
Wanasema ukiona kunguru anazegea zegea sehemu kuna mzoga. Kwa hiyo wale watu wanakuja kwenye hayo maeneo kwa sababu wanapata. Sasa nini kifanyike? Tunasema hata kama unahitaji kumsaidia mtu asiyejiweza, kuna taratibu zake za kuzifuata ili huyu asiyejiweza aweze kusaidika. Kwa hiyo sisi ambao mnatusikiliza sasa kwenye kipindi chetu, kwamba tunapokuta hawa watu wanaoombaomba kwenye maeneo haya ya barabara, tunatakiwa tuwanyime zile huduma wanazozihitaji. Naomba sina. Tena shusha kioo kabisa. Mimi huwa nashusha kabisa kioo. Sina, alafu hapo ni hatari sana kwako. Uondoke. Akishaona polisi huyo anaondoka zake. Kwa hiyo tukiwanyima kuwapa vile vitu wanavyovihitaji, akakaa pale tekniko mataa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajapata kitu. Mianzini kadhalika, Philips hajapata kitu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu huwezi kumkuta tena yale maeneo. Kwa hiyo wanakuwepo pale kwa sababu kuna baadhi yetu ambao tunaendesha magari tunakuwa na huruma ambazo namna ya kuzielezea au kuzielekeza zile huruma tunazielekeza ndivyo sivyo. Kuna matendo ya huruma kwamba lazima umsaidie mhitaji. Unapomsaidia mhitaji, basi tekeleza namna ya kumsaidia mhitaji. Tuna vituo maalum ambavyo vimesajiliwa na serikali kwamba hivi ni vya kuhudumia watu wasiojiweza, hivi ni vya kuhudumia watoto yatima na kadhalika. Hebu ile misaada tuipeleke kule. Kama huyu mtu anahitaji kubwa, na yeye atatoka ataenda kwenye yale maeneo ambapo misaada ile inakusanywa kwa ajili ya kugawanya kwenye utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo wanaendelea kuwepo pale kwa sababu tunawapa. Sisemi natoa tamko kama Afande Rajabu alivyosema. Na mimi nasema nashauri wale ambao tunawapa kidogo kidogo hawa wanaoombaomba tuache. Tukiacha wataondoka. Hilo la kwanza. La pili ni la suala la afisa biashara wa jiji. Afisa biashara wa jiji ndio ya kuhakikisha mazingira yake ya jiji lake yanakuwa katika hali nzuri. Tunashirikiana nao kwa karibu sana kwamba hata hawa ombaomba wanapaswa kuondolewa. Kuna nyakati tumeshawaondoa, lakini ukifuatilia wana nyumba yao moja kule wanakaa pale, wanaita tengi la maji, Mount Meru Hotel, unapanda juu kidogo. Ukienda pale ni kama, yani ni kama nyumba. Yani wamepangisha, utafikiri wamepangishiwa na mtu. Wako wengi sana pale. Wakabebwa wakaondolewa, lakini mmoja mmoja anarudi. Na unavyowahoji baadhi yao ni watu ambao wana watoto wakubwa kabisa, wanafanya shughuli zao kabisa. Tumeshawaita mpaka watoto wao. Anasema na sisi tumeshaongea kama familia, hatimaye tumeshindwa kwa sababu kila tukimwambia aache hawezi, kwa sababu watoto wanaona nafasi kubwa ya kumsaidia mzazi wake, lakini yuko pale anaombaomba. Wakati mwingine wapo wengine wanatafuta, mtu mwingine anajifanya kama sio, anajifanya mtu ana ulemavu wa kuwa macho haoni, lakini kumbe anaona. Ukitaka auone anaona. Hebu wameshasimama sasa muda mrefu, wanataka wakae. Yule asiyeona wala hata hapapasi kushika sehemu ambapo anataka akae, unaona anaenda kaa moja kwa moja. Amepaonaje kama ni sehemu salama? Kwa hiyo wanaoigiza pale ni wengi sana. Sasa ili kuondoa, tuwe wachoyo. Hebu tusiwasaidie wale watu barabarani. Kama tunahitaji kuwasaidia, tuwasaidie kwenye maeneo yale maalum. Lakini afisa biashara nao pia, kama siku moja mtawatembelea, itakuwa ni jambo jema sana. Ni wajibu wao kuwaondoa wale watu, kuwapeleka sehemu maalum ambazo ama jiji limeandaa au jiji limesajili. Kwa sababu sehemu za kulelea watu wa namna hii zinasajiliwa. Kwa hiyo wanaweza kawachukua wakawapeleka, wakawahifadhi maeneo yale, wakiwafanyia utaratibu wa kuweza kuwatafutia nauli kurudi majumbani kwao, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na familia zao kule wanakotoka. Kufanya hivyo kutasaidia sana hawa ombaomba waweze kuondoka kabisa barabarani.
Sasa.
Ni hatari kwa sababu wengine ukienda kama pale Friends Corner unakuta mtu ana baskeli kabisa, wheelchair, anasukumwa. Kwa hiyo anasukumwa, anafika kwenye gari hili anaomba, akirudi tena anasukuma kwenye gari hili anaomba, akisukuma tena kwenye gari hili anaomba. Je, hayo magari wote wanakuona? Kuna wengine anaweza sikuone, unapozunguka kuomba gari likakukanyaga, likakukanyaga ndio mwisho wa maisha yako. Tunayo ajali moja imeshatokea namna hiyo. Mtu amegongwa na amevunjika mguu, huyu ombaomba. Hakuwa mlemavu, lakini sasa kama mlemavu kama Afande Rajabu anasema zipo.
Kapata ulemavu.
Sasa hali kama ile inatokana na sehemu unayofanyia shughuli yako kuto kurasimishwa, sio sehemu maalum. Kwa hiyo kama unahitaji, una shida la namna hiyo, basi nenda kwenye vituo maalum ambavyo vimesajiliwa kwa ajili ya kulelea watu wasiojiweza, watu wenye mahitaji maalum, basi uweze kulelewa sehemu ile na uweze kupata misaada mbalimbali. Tunatambua Mungu ametuumba kwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kutegemeana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wazima tunajua tunao wajibu wa kuwasaidia wale watu, lakini tuwasaidie kwenye maeneo yale mahususi.
Sawa. Afande Rajabu hapa amezungumza kwamba hawezi kutoa tamko, lakini anaweza akapeleka pia taarifa kwa RPC ili kuona namna gani zoezi hili au vitendo hivyo ambavyo vinafanywa na ombaomba barabarani basi wanaondoshwa. Lakini nataka kujua pia kutoka kwako, pamoja na kutoa kwenu elimu, Sergeant Atilo amegusia kuhusiana na swala zima la afisa biashara, lakini je, mna uhusiano, mnafanyaje kazi kwa karibu pia na ustawi wa jamii? Kwa sababu naona kama wanaweza wakawa wanaingia hapo kwa ajili ya wale watu kuweza kuwabaini kwamba hawa wana act au hawa ni walemavu kweli, au na kuwatoa pia.
Asante sana. Kwa kweli katika watu ambao tunashirikiana nao kwa karibu ni ustawi wa jamii. Tunashirikiana kwa karibu sana mpaka imefikia sasa hivi tumeanzisha kituo kinaitwa One Stop Center.
Okay.
Yaani kushughulikia matatizo yote yale ya unyanyasaji na ukatili. Lakini hata matatizo kama hayo nayo pia tunashirikiana. Sasa hili nalo pia tutabidi tuongee nao kwa karibu ili kuweza kuwajua wale watu wanatokea maeneo gani na utaratibu ufanyike.
Mm.
Yani kwa ushauri wangu mimi kwamba utaratibu ufanyike kwamba huyu mtu anatokea kijiji gani.
Mm.
Kwa atakapofika kule kijijini atakabidhiwa chini ya uongozi wa serikali ya kijiji. Maana yake hatotakiwa kutoka kijijini mpaka aseme kwamba nitatoka hapa nitaenda kule mjini, nitaenda kufanya shughuli gani. Kwa sababu sio kwamba kule wanakotoka hawana uwezo, wana uwezo sana.
Mm.
Yaani unakuta mtu ana ng'ombe mpaka 20, 30, lakini huluka yake tu kaamua kwamba mimi niwe omba omba.
Mm.
Sasa watu kama hao ni kuwachukua kuwapeleka. Lakini kuna wale watu ambao wana mahitaji. Sasa wale watu wenye mahitaji wachukuliwe wapelekwe kwenye vile vituo vya uhitaji, watapata msaada kule ambako wanatakiwa kupelekewa. Lakini sio kwa hii ambayo tutaruhusu sasa kukaa barabarani kuhatarisha. Unajua roho ya mtu ni roho ya mtu, na jukumu la serikali ni kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake ya kuishi.
Mm.
Sasa hatuwezi tukaona mtu yuko hatarini kupoteza haki yake ya kuishi kwa sababu tu ameamua yeye kwenda kukaa sehemu ambayo sio rasmi, ambayo inamhatarishia yeye maisha yake. Kwa hilo nalo pia
Mm. Mm.
tutashirikiana na ustawi wa jamii, lakini tutashauriana nao kuhakikisha wanafanya mfumo huo. Nadhani wakifanya mfumo huo utasaidia kwamba wale watu wakifika kule hawatarudi kwa njia nyingine.
Yeah.
Wakifika moja kwa moja kwenye uongozi wa serikali ya kijiji.
Mm.
Kwa bwana, tumemleta huyu mtu hapa mjini, alikuwa akifanya 1 2 3. Kwa ina maana ustawi wa jamii wa lile eneo husika, hiyo wilaya husika, mkoa husika, kata husika, kijiji husika, watakuwa wanamwangalia kwa karibu yule mtu mpaka yeye mwenyewe akubali kwamba bwana, mimi nitatoka hapa kijijini na kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya 1 2 3.
Mm.
Lakini hii isiishie tu kwa Arusha, nadhani tufanye Tanzania nzima ili kuhakikisha tunaondoa hili wimbi la watu ambao wengi wao tunajua wameajiriwa na mtu fulani.
Yeah.
Mtu anamiliki watu hata 10, 20. Jioni anaenda anawanunulia mkate kwamba ndio chakula chao cha siku. Unamkuta hadi anamfokea mfanyakazi wake mmoja, yani anaita mfanyakazi wake. Anambia wewe unashindwa kupiga kelele ya kuomba.
Mm.
Sasa hili limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Ni tatizo kubwa ambalo binafsi tunatakiwa tujitahidi tuwape elimu ya kutosha wale wananchi ili sasa tuondokane na hili tatizo.
Sawa sawa.
Asante kwa ufafanuzi huo. Msikilizaji, kumbuka unasikiliza Morning Shine ya Habari Maalum FM 97.7, na kwa leo tukumbushe kwamba bado tupo katika viwanja vya shule ya sekondari ya Ngarenaro hapa jijini Arusha, na una nafasi ya kuweza kushirikiana nasi katika mada ambayo tunayo kwa namba ya 0755 442299, 0755 442299. Unaweza kupiga simu, unaweza kutuandikia ujumbe wako. Na kama ndo kwanza umefungua radio, tunazungumza kuhusiana na hii Habari ya omba omba ambao wanazagaa kwenye maeneo tofauti tofauti ya miji, hasa maeneo ya mataa, majira ya asubuhi, majira ya jioni. Wewe unadhani ni nini kifanyike? Lakini tayari tumepata ufafanuzi kutoka kwa Sergeant Atilo, lakini pia kwa Afande Rajabu kwamba wao kama jeshi la polisi namna ambavyo wanashirikiana na watu wa ustawi wa jamii, lakini na namna ambavyo wanafanya kwa nafasi yao ikiwemo kutoa elimu kuhakikisha hili kundi la omba omba linaisha ama linapungua. Wewe unadhani msikilizaji, hili jambo ni la kwetu wote, wao wanafanya kwa nafasi yao, lakini na wewe huenda ukawa ni mmojawapo ya watu wale ambao wanawasaidia au wanalisaidia hili kundi la omba omba. Sasa ni njia gani zikitumika unaona itakuwa ni mahususi kabisa kumaliza hili tatizo ama la hawa watu ambao wanaomba kwenye mazingira ambayo sio sahihi? Tuandikie ujumbe, piga simu, namba ni 0755 442299. Lucas, kuna mmoja ambaye nilimuona aligonga kioo cha gari akafunguliwa. Akamwambia ni mtoto kama vile ana miaka 7 6 hivi, ambaye wakati huo ingetakuwa awepo shuleni, lakini hajaenda kwa muda huo. Akasema naomba mnisaidie. Akaambiwa usaidiwe una nini? Ni mzima kabisa. Akasema amechafuka, lakini akasema nina shida, sina hela kwenda shuleni, mama ameshindwa kunilipia ada. Akajieleza pale kwa lugha ya kama vile wametrainiwa, unaona kabisa anatia huruma. Dereva tuliokuwa naye akasema basi ngoja mimi nikupe chakula, umekula? Asijala. Basi ngoja nikupe mkate na juisi. Ah, mama atanigombeza. Akasema sasa wewe si uko hapa unahitaji msaada, basi ngoja nikupe hivi. Akasema basi ingia kwenye gari tukupeleke mpaka pale mbele hotelini uende ukale. Akawa imekataa huyo mtoto. Akasema kwa nini unakataa sasa? Akasema, akamwambia njoo tu, ukifika pale nitakupa hela. Akaambiwa haya twende. Tumefika kule akawa anakataa. Chakula amekula ndio, lakini anasema nipeni basi hela niondoke. Yaani shida yake ni pesa ondoke. Nipeni pesa niondoke. Nini shida? Kila saa anageuka nyuma. Kumbe mama yake yupo anamfuatilia yule mtoto. Mama yake ni mzima kabisa. Ikabidi tumwambie hebu nenda akatuoneshe mama yako ni upi. Akaenda akaonesha. Akamwambia kwa nini sasa unamwacha mtoto muda huu anakuja kuomba, na mama wewe ni mzima, mtoto naye ni mzima. Lakini mama ni msafi. Ila mtoto ndio ambaye amevaa mavazi ambayo kweli ukimwangalia unaweza ukamwonea huruma. Kwa hiyo nikajua kumbe hii kitu ina mzizi mrefu. Watu wameshafanya kama ni mojawapo ya kitega uchumi, ni mojawapo ya kitu cha kuwaingizia kipato kwenye familia.
Ya, ukizungumza na ustawi wa jamii wanaweza wakakupa hiyo picha. Ukizungumza na watu ambao wana vituo vya kulelea watu ambao au vijana au watoto, sijui wa mitaani niseme watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, watakuambia kwamba asilimia kubwa wale watoto huwa wanatumwa na wazazi wao, kama ambavyo amezungumza hapa Afande Rajabu kwamba asilimia kubwa kuna wengine nyumbani mambo mazuri kabisa, na wakati mwingine pia vijana wanatoka kule kwenda kwenye kuungana na hayo magrupu ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kifamilia. Lakini ishu sasa tunakuja tunazungumzia maeneo ambayo ni hatarishi, kwa sababu okay, sawa, kama nyie mmeamua hiyo biashara wanasema hapa afande kwamba afisa biashara labda mwende mkasajiliwe, kwamba tujue sasa hii ni biashara rasmi, alafu sasa mwende kwenye maeneo ambayo mtapangiwa.
Naifanyia barabarani. Muingize mapato serikalini.
Umeelewa? Sasa nimejaribu kuzungumza kuhusiana na ustawi wa jamii, jinsi ambavyo mnashirikiana nao, kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanawatumia watu kama chanzo chao cha mapato. Hao mimi ndio nilikuwa nataka nyinyi jeshi la polisi, ukiachilia mbali kwenye swala zima la usalama tu barabarani, lakini wale hawatendi haki.
Ni kweli.
Hawatendi haki. Sasa hao wanatakiwa washughulikiwe. Ndio maana nikasema mnashirikiana kwa kiasi gani na ustawi wa jamii ili kuweza kuwabaini hawa watu na kuwaondosha, kwa sababu hawa ndio wamekuwa wakiratibu hawa watu kuwepo barabarani, ambao kimsingi mnajikuta nyinyi mnafanya kazi kubwa sana, lakini hao ndio wanakuja kuharibu.
Ni sahihi kama alivyosema hapa Magesa kwamba mtoto ni mzima, lakini yupo tu mtu nyuma yake ambaye anamsimamia yule mtoto. Lakini kuna mwingine sio mlemavu, lakini sasa ametolewa huko vijijini ndani ndani akaletwa hapa mjini, afu kafikishwa mjini, anaambiwa utakuwa na huyu, atakachokutuma tekeleza. Maana yake tuseme haina tofauti sana na biashara ya binadamu. Kwa sababu wewe unatumia yule mtu atumie nguvu zake kukuletea wewe kipato kwa kazi ambayo sio ya halali, na umemtoa sehemu afu unamuhifadhi sehemu. Umeona? Kwa hiyo Kinachotakiwa sasa hapo ni kuhakikisha sasa sisi jeshi la polisi tunashirikiana na ustawi wa jamii, lakini na mamlaka zingine ambazo zinahusiana na hayo, ili kuhakikisha tunawarekebisha wale wananchi waanze kufanya kazi ya halali itakaowaingizia kipato cha halali, waache kumiliki watu kwa kigezo cha ulemavu aliokuwa nayo au umaskini aliokuwa nao au hata udhaifu wote aliokuwa nao, ili yeye kuweza kumuingizia kipato. Jambo hilo ni hatari sana na linakiuka haki za binadamu pia.
Mm.
Kwa haya yote nadhani tukishirikiana vile vyombo vyote vinavyohusika, kwa maana jeshi la polisi, ustawi wa jamii, asasi za kiraia, haki za binadamu, lakini pia na hata wananchi wenyewe wakaingiza ushiriki wao, uongozi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji wakaingiza ushiriki wao, majirani.
Mm.
Mimi na imani na ndio maana naweza nikasema usalama wa sisi wananchi unaanzia kwenye shina pale chini, yani kuanzia kwa balozi kuja juu.
Sawa sawa.
Kwa ule mtaa tunaweza kusema nyumba fulani kuna mtoto mhalifu tunamjua, nyumba fulani kuna ombaomba tunamjua, nyumba fulani kuna ukiukaji wa haki wa sheria 1 2 3.
Mm. Mm.
Kwa wao wanaweza wakashirikiana kuanzia huku chini. Nadhani tukifanya hivyo mpaka huku juu, hali mbona itakuwa shwari, hatutakuwa tena na watu wanaokaa barabarani kuhatarisha maisha yao kwa staili hiyo.
Kweli kabisa.
Na wasipewe msaada, waende kuomba kazi ya kusafisha mabanda ya kuku, wapewe pesa ya halali. Lucas kutokea Radio Habari Maalum, asante kwa ujumbe wako. Mwingine anasema habari za hapo studio, mada ni nzuri, kuondoa ombaomba inatakiwa wananchi wasiwasaidie, lakini pia ukimkuta na kile kibakuli chake cha kuombea kichukue, kama kuna chochote kichukue, kesho hata kuja. Lakini pia ukiona amekukimbilia wewe sio mlemavu.
Anatufundisha vitendo sasa vya ujambazi hivyo.
Kama umeona kuna 150 mbona unachukua afu unaondoka nazo, utashangaa na kukimbilia.
Anataka kutest uone kama ni mzima kweli. Lakini tumekuwa tukishuhudia pia hata clip mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama kutufundisha ya kwamba unaona mtu anaenda pale kama anamjaribu jaribu hivyo, anamjaribu jaribu hivyo aone kama atashtuka. Ya, kwa hiyo lakini ni funzo. Lakini Sergeant Atilo alisema kwa tujifunze uchoyo. Na unajua wakati mwingine uchoyo sio kwa maana mbaya, yani uchoyo kwa wale watu kwa maana ya kutaka kuwasaidia. Kwamba kwenye mazingira haya wewe unayeombea haya mazingira kwanza ni hatari kwako, lakini hii sio biashara ambayo itakufanya kwamba wewe uishi vizuri kwa muda wote.
Kuna mmoja amesema hapo ni bora wakatafute kazi ama wakachukuliwa kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kuna wengine wale ambao wanaajiri watu kwa siku na wanawalipa kwenye mabanda ya kuku, kwenye kusafisha magari huko, wawapeleke huko wakafanye kazi yao kihalali ya kuingizia kipato ili kuweza kupunguza ili kundi la omba omba. Na ni kitu kizuri pia alichokisema.
Naam, msikilizaji wa habari maalum 97.7, tunaelekea ukingoni kabisa, lakini kabla ya kuhitimisha niwape dakika moja moja Sergeant Atilo pamoja na Afande Rajabu kwa ajili ya kuhitimisha mjadala ambao tulikuwa tunazungumza leo. Kumbuka tuko hapa katika shule ya sekondari Ngarenaro.
Asante sana. Na mimi nawashauri hawa omba omba hasa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Arusha unajua tuna fursa nyingi sana za ajira. Tuna viwanda vingi, tuna viwanda vya A to Z, viwanda vya chuma, viwanda vya nini, tuna mashamba ya maua, shamba mbalimbali ya kahawa na nini, msimu huu wa kuvuna kahawa. Kwa hizo sehemu zote ni fursa za ajira katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa mimi nawashauri hawa wahusika kwamba watafute kazi halali ambayo itawaweka salama muda wote, lakini sio yale maeneo ambayo wanaenda kufanyia kazi ya barabarani. Ni hatari kwao, watambue wajibu wao wa kujilinda barabarani.
Asante. Sergeant Atilio.
Ukatili upo kwa namna nyingi. Ukatili wa kuwatumikisha watoto kazi pia nao ni ukatili ambao jeshi la polisi nalo linashughulika nao kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwa pamoja tunaweza tukawaondoa hao watu barabarani kama taasisi zote zinazoshughulika na ustawi wa jamii zitashirikiana. Sisi jeshi la polisi tuko tayari muda wote. Lakini mfano mtu anasema watolewe pale wapelekwe sehemu fulani, tunaweza tukawakusanya wote wale, halafu tunawapeleka wapi?
Kwa hiyo taasisi hizi lazima zizungumze pamoja, zizungumze lugha pamoja kwamba sasa tunafanya operesheni ya kuwakamata na kuwaondoa hawa ombaomba barabarani. Tukishafanya operesheni hiyo, maana yake nauli lazima zitakuwa zimeshaandaliwa au namna ya kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali zitakuwa utaratibu utakuwa umeshawekwa, ili ukimchukua ni kumweka kwenye gari na kuondoka, kumchukua ni kumweka kwenye gari na kuondoka. Mji wetu utatakata kabisa, utakuwa uko vizuri kabisa. Lakini kwa mama kama ambaye Magesa hapa ametoka kumwelezea kwamba kumbe kuna mama yake anamsukuma mtoto akafanye kazi, yule mama alipaswa akamatwe, itakuwa akamatwe, achukuliwe hatua za kisheria. Akichukuliwa mmoja, itakuwa ni fundisho kwa watu wengine.
Funzo.
Kwa hiyo tunachokitafuta hapa ni watu walio nyuma yao. Hawa watu walio nyuma yao ni kina nani wanaowaajiri hawa watu? Sasa kama kuna mtu ambaye anafahamu kabisa hawa watu wanaowaajiri ni watu wa namna gani, milango ya jeshi la polisi iko wazi, fika, toa taarifa. Jeshi la polisi litajua linahusisha taasisi zipi za kwenda kushirikiana nao. Baada ya hapo, tutaenda kuwakamata hawa watu na kuwachukulia hatua za kisheria. Tukifanya hivyo, hakika miji yetu itaendelea kuwa salama, usalama barabarani utaendelea kuimarika, kwa sababu kwenye haya makutano hatutakuwa tuna uangalifu wa kuangalia ombaomba, lakini tutakuwa tuna uangalifu wa kuangalia taa, kwamba taa nyekundu imewaka, taa ya kijani imeniruhusu niondoke, kwa sababu tunajua uko salama kabisa kwenye haya maeneo.
Naam. Tunashukuru sana kwa yote ambayo yamezungumzwa. Msikilizaji, kumbuka tulikuwepo hapa kuanzia saa 1, tuliungana na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, Sergeant Atilio pamoja na Afande Rajabu ambao walikuja kutoa elimu kama utaratibu ambao wamejiwekea katika shule hii ya sekondari Ngarenaro. Tukaungana nao mwanzo kabisa, ulisikiliza wakati wakitoa elimu, lakini tukaendelea pia na mjadala ambao tulikuwa tunauzungumza kuhusiana na usalama barabarani, hasa kwa wale ambao omba omba wamekuwa wakijikita kufanya hizi biashara kwenye pembezoni mwa barabara, hasa hasa kwenye maeneo ambayo yana mataa. Kwa niaba ya Joyce Magesa, Joseph Ngeti, lakini Benedicto, bila kumsahau Spero na dereva wetu Elias, tunawashukuru sana, na zaidi ya yote tutakutana wakati mwingine kesho asubuhi. Usiache kusikiliza Morning Shine ya Habari Maalum FM. Asanteni sana.
Asante.
Unasikiliza Morning Shine. Furahia na uhisi utamu ndani ya Morning Shine.